Na wewe unaona inaniandama. Baba yako alikuwa na wake kadhaa, mama yako aliolewa mke wa kadhaa, aliolewa mara kadhaa, akiondoka kwa ndoa, baba alioa na kuacha. Na wewe unaona hii roho inakuandama. Ikatae, ikatae, haitaingia kwa watoto wako. Hata kama wewe umeachwa, watoto wako hawataachwa. Hata kama wewe umeacha mke wako, watoto hawataacha. Kataa hiyo maroho, hiyo roho iliyopandwa katika ukoo wenyu. Wengine ni roho ya hasira imefichwa ndani ya damu, wengine ni magonjwa. Kuna ugonjwa uliua babu, kuna ugonjwa umeua watu katika familia yenu. Mwambie Bwana ninakataa, mwambie Bwana ninakataa. Hey! Magonjwa ya kifua, magonjwa ya ulcers, magonjwa ya kansa, wengine ni kansa ya vizazi, wengine ni testicle cancers. Hizo zote nakataa. Lipa pa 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 rikadabagadayada iparuskitebagadia. Silence those voices, silence those voices. Unaposhiriki damu ya Yesu, hiyo maagano ya mababu yatakuachilia, hayo maagano ya ukoo yatakuachilia, hivyo vipimo vitaondoka. Break them up. Endelea, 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 endelea kuyakataa, endelea kuyakataa. Wengine itakubidi uombe kwa lugha ya baba na mama, kwa lugha ya nyumbani. Mwambie Bwana nikomboe, hii kitu inanisumbua. Ni nini unaona kwa familia yenu? Ni nini unaona kwa ndugu zako? Ni nini umeona kwa jamii? Hey, hey, mwambie Bwana, tunaposhiriki meza hii, watu wetu leo hawatakufa mapema. Wengine watu wao wanakufa kwa umri mdogo. Wazee wa miaka 40, 50 wameondoka kwa familia. Familia haina wazee, familia ni ya vijana watupu. Mwambie Bwana leo, hiyo alama ya damu ya mauti za mapema inapigwa na moto, na tunapokea maisha ya milele, tunapokea maisha marefu, tunapokea maisha marefu, tunakataa kwa jina la Yesu. Yes. Nasikia kuna baadhi yetu tukatubu kwa sababu ya maagano ya damu zilizomwagwa. Wengine tumetokea familia ambazo watu wameua, tumetokea maeneo ambayo hayafai. Wengine tulifanya vituko vya kumwaga damu, wengine wakatoa mimba, wengine wakagharamia zikatolewe. Oh, shekatarabaza. Mwambie Bwana tusamee, Bwana tusamee mauaji tumefanya, tusamee uavyaji mimba tumefanya, tusamee gharama tulizopeana watu wakatoe mimba, tusamee damu zinazolia zinazotufuatilia zikanyamazishwe leo na damu ya agano jipya, damu ya Yesu. Tukaingie kwa agano jipya, tukaingie kwa agano. Damu hii ikanene baraka, damu hii ikanene mema. Wengine ni damu za wanyama, walichinjwa mkapakwa damu, walichinjwa mkafanyiwa matambiko. Mwambie Bwana leo tunatubu, mwambie Yesu leo tunatubu, mwambie Yesu leo tunatubu. Tunaomba Bwana utusamee waliotenda mababu zetu, waliotenda wazazi. Wengine tulipelekwa tukiwa wadogo kwa hizo maagano. Mwambie Bwana tunatubu. Wengine mkalishwa vitu na vimekuwa ndani yako miaka mingi, vimekuwa vikikutatiza. Leo vitakuachilia, leo vitakuachilia, leo vitakuachilia. Kila madhabahu ya kipepo inayoongea ndani ya mtu, inayoongea ndani ya mzee, inayoongea ndani ya kijana, naipiga na kuivunja, naipiga na kuibomoa. Enyi maagano na giza mnaozuia watu kuendelea, Unaopia watu kupiga hatua, unaozuia watu kusonga mbele, leo ninakemea, leo ninavunja, leo ninabomoa, leo ninakataa hizo maagano. Sio ni watu wakizikataa. You are too comfortable. Engage in the spiritual warfare. Pambana na hizo ngome. Wengine mulilishwa vitu ambavyo viko ndani yako, unaanza kusikia hilo tumbo sasa linaapa kusikia moto, linaanza kuingiwa na moto. Hicho kilicho ndani ya tumbo, kabla ya damu ya Yesu haijaingia hapo, kianze kuondolewa, kianze kuondolewa. Mulilishwa vitu vya kiuchawi, kumbe vimekamata maisha yako. Leo wanaachilia, leo wanaachilia, leo wanaachilia, leo wanaachilia kwa jina. There is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord. There is power, there is power, power, wonder working power in the prayer. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Imo nguvu,
Nguvu ya ajabu ndani
damuni
mwa Yesu
Kristo, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani.
mwa Yesu.
Oh, imo nguvu, nguvu,
Nguvu ya ajabu ndani
nguvu Haleluya.
mwa Yesu.
Imo nguvu,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Oh, yu Bwana,
Yu Bwana
yu Bwana,
asifiwe, amefufuka kifo. Yu Bwana
yu Bwana,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
kwamba anaweza,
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 asifiwe, amefufuka kifo, anaweza,
anaweza.
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza.
Yesu we, oh, akomboa,
Akomboa, asifiwe, amefufuka kifo, akomboa,
akomboa. Yesu we, kifo, akomboa
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu akomboa,
ulimi Yesu atawala,
atawala,
atawala.
asifiwe, amefufuka kifo,
Atawala.
Yesu atawala,
Oh, anaponya
anaponya,
magonjwa yote,
asifiwe, amefufuka kifoni, anaponya,
anaponya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu
Ukiri kwamba Yesu we
anaponya,
ainua
ainua
walio chini,
asifiwe, amefufuka kifoni, ainua,
ainua
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ainua,
kwamba oh, ainua,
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 asifiwe, amefufuka kifoni, ainua,
ainua,
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ainua,
anaponya,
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 asifiwe, amefufuka kifoni, anaponya,
anaponya.
Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaponya.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 23. Kama nalivyopokea kutoka kwa Bwana ndivyo nawapeni, ya kwamba Bwana Yesu siku ule alitwaliwa, alitoa mkate akaumega, akawapa na kusema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mkutanikapo kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo akatoa kikombe cha divai akawapa akisema, twaeni munywe, hii ni damu yangu itolewayo kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mkutanikapo kwa ukumbusho wangu. Injili ya Yohana, Yesu akawaambia, hakika nawaambia, msipo ula mwili wangu na kunywa damu yangu, hamwezi kuwa na sehemu katika ufalme. Let us pray. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Stand on your feet, everybody in the house. Tumesema kila mtu asimame. Inua mikono yako juu tunapoomba ombi hili la kuungama dhambi na kutubu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo naja mbele zako kuiendea karamu ya meza yako ulioniandalia. Umesema tusiendee bila kupambanua. Kwa sababu hiyo wengi wameanguka na wengi ni wagonjwa, maana waliendea meza yako bila kujitakasa. Ee Yesu, ninaomba sasa ukanisafishe, ukanitakase. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake. Bwana Yesu, damu yako ikanene mema kwa mwili wangu. Zipo damu nyingi zimelia na kulalamika dhidi yangu, lakini damu yako Inanena, ikanene mema kwa maisha yangu. Kila laana iliyokuwa ilililiwa na damu za wanyama na maovu ya mababu, kupitia kwa kikombe hiki cha damu ya Yesu, hayo maagano yaniachilie, magonjwa ya ukoo yaniachilie, laana za ukoo ziniachilie, maumivu ya ukoo yaniachilie, ufukara mimi si wenu, limeondoka kwa maagano yenyu, linaingia kwa agano la damu ya Yesu. Kila madhabahu zinazoongea ndani yangu kupitia kwa vyakula nilivyolishwa vikiwa vimetamkiwa na kufanyiwa maagano, vifungo vya kula, vifungo vya kunywa vikavunjike kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Mungu akubariki. Tuombe. Bwana Yesu, katika jina la Mwana Mtakatifu, ukautoa mkate, ukaumega, ukawapatia na kuambia, twaeni mule, ule mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Ukachukua kikombe, ukakibariki, ukawaambia, twaeni mnywe, hii ni damu yangu ya agano jipya inayotolewa kwa ajili yenu. Bwana Yesu, ninaomba kikombe hiki kisiwe tu mazao ya mzabibu, bali ikawe ni damu yako. Inapoingia katika miili yetu ikanene na inyamazishe kila vilio. Kuna watu kati yetu ni wagonjwa sababu ya vitu walivyolishwa, wengine wakijua, wengine wakiwa hawajui. Wengine ni mambo ya sauti za nalia kutoka kwa damu za ukoo. Bwana, zikanyamazishwe, wagonjwa waponywe, wafungwa wafunguliwe, laana zivunjike, watu hao wakafaulu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi chukua mkate, kikombe. Utaanza na mkate huku ndio uende na kikombe. Tunaanzia kule, mkate uko pande ile, usianze huku, anza kule, unachukua kikombe unaondoka. Unaanza hapa, kikombe unaondoka. Hawa wa hapa waje hapa, wale wa pale waje hapa. Haya, njoo chukua mkate wako na kikombe chako. Unaenda tu mkate, unatangulia kikombe, unasonga mbele. Amini Mungu, chochote kimefichika ndani yako. Wale teenagers kuanzia miaka 10, 15, unaweza ukaandamana na wale pia wazazi 15 years and above. Inuka uchukue kikombe chako.
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Ukishikilie mkate wako na kikombe, usikule, usikunywe, subiri mpaka tunapoomba sote. Inanena mema, inanena damu ya Yesu,
Inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema, inanena
Usikule, ngojea wenzako. Ungekuwa umesimama kwa miguu yako. Simama.
Simama, simama. Bado, bado. Bado, bado hatujamaliza. Wale miaka 10 na ngapi na mbili. Tusonge tu hapa mbele. Songa na hiyo kikombe.
Inanena mema,
12 years and above.
inanena mema,
Wale watoto miaka 12 kusonga, songa mbele.
inanena mema, inako
Tuharakishe, tuharakishe. Shikilia kikombe chako. Miaka 12 ndio tumesema kwanza.
mema, tatu zigo hapo
Sikuna hizo nini?
nina uzima,
Furaha
daima
njoo
msalaba,
msalaba
ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo.
ya mema. Bado hatujamaliza. Kuna wale wa miaka 10. Simama hapo. Miaka 10. Furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, itatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni. Kuna hao wa miaka 10 wapatie tumalize. Wale wa miaka 10 wote songa mbele haraka. 10 years. Chukua wapatie sawa.
Mti wake itakoma neno
Si chukua kikombe. Ukale umeenda mbali. Kuna hao wangefanya hiyo.
msalaba,
Msalaba
ndio asili
asili. Unashikilia kikombe chako usikunywe.
itatua mzigo hapo.
Hapo. Hicho kikombe usifinye kwa nguvu, usifinye. Shikilia tu pole pole. Haya, zimeisha, wale wengine watapewa na walimu wao. Mtu anauliza.